Andiko la Mo limepokelewa kwa namna tofauti sana na mashabiki wengi wa soka, hasa wale wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wao wakisikitika na wakipata masikitiko makubwa kwa kile ambacho amekiandika Mo, wengi wakiamini kwamba hivi sasa mambo ni mazuri, lakini pale ambapo Mo Dewji ambaye ni bosi wa klabu Simba Sports Club anapozungumza jambo kama hili, bila shaka limewashtua kidogo wana Msimbazi ambao wanadhani mambo yanakwenda vizuri kabisa kulingana na aina ya usajili ambao unafanyika. Upande wa pili, kwa mashabiki wa Simba wa Young Africans, bila shaka watakuwa wamefurahia matatizo ya Simba Sports Club. Haji Manara ameweza kuiposti hiyo akiandika, ninaposema hakuna seriousness katika uwekezaji kwa Simba Sports Club, wengine wanakuja kumtukana, anasema bosi wenu kashasema anakaribia kukata tamaa, na bado anasema NB sichekei chooni nacheka hapa hapa Instagram, anasema mambo yako hivyo. Of course huyu ni msemaji wa zamani wa Simba Sports Club akiandika hili, na hivi sasa ni Haji Manara bana ameweza kuzungumza hicho ambacho amekiandika. Tuambie shabiki wa Simba, shabiki wa Young Africans, nini ambacho unakifikiria kulingana na kauli ya Mo Dewji ambayo bila shaka imewashtua sana shabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club.